Of God.
Bila kuchukua muda mrefu, nataka tuingie katika neno la Bwana.
As we all know, we started a series on holiness,
Kama vile tunajua, tulianza mafundisho kuhusu utakatifu,
on the main topic, holiness unto the Lord.
na mada kuu ilikuwa utakatifu mbele za Bwana,
And that is what we are continuing with today
na ndivyo tunaendelea nayo siku ya leo
for the next maybe 1-2 Sundays, so that we can be able to understand what holiness is.
kwa Jumapili kama mbili hivi zinazokuja, ndio tuweze kuelewa utakatifu ni nini.
So I'm requesting that we keenly listen to this message.
Kwa hivyo naomba tusikize hii ujumbe kwa makini sana, na najua baada ya kusikiliza hii ujumbe
And I know after hearing this message, our lives are going to change.
maisha yetu yataenda kubadilika.
It is not common these days to hear people teach about holiness.
Si rahisi sana siku hizi usikie watu wanafundisha kuhusu utakatifu, lakini tuko na hiyo nafasi kusikia katika huyo ujumbe.
But we have that opportunity to listen to the message. And as I was saying the other time,
Na kama nilivyokuwa nasema wakati mwingine,
is that holiness carries two faces.
utakatifu unabeba uso mbili.
There is a face that comes with the work that Christ has done for us on the cross.
Kuna ule uso unakuja kupitia ile kazi Yesu alifanya kwa ajili yetu katika msalabani.
That work is done to completion.
Hiyo kazi ilifanyika hadi kwa ukamilifu.
And then we as believers, we are supposed to work alongside God on this
Na sisi kama waamini tunafaa kufanya kazi kwa sababu na Mungu kwa sababu ya hii,
by proving our commitment to Him.
kwa kuonyesha kujitolea kwake.
I remember that there is a time when John challenged his disciples,
Kuna wakati Yohana aliwapatia wanafunzi wake changamoto
or the people that were coming to be baptized.
kwa wale watu waliokuwa wanakuja kubatizwa.
And he told them, bear the fruits worthy of repentance.
Akawaambia mzae matunda inayolingana na kutubu.
Therefore, when you are born again,
Na kwa hivyo kama umeokoka, wakati unafanyika kuwa mwana wa Mungu,
when you become a child of God, you are supposed to produce, you are supposed to bear fruits
unafaa kuzaa matunda
to show that you are truly born again.
kuonyesha ya kwamba ni kweli umezaliwa mara ya pili.
And therefore, I wanted to share from the Word of God today
Na kwa hivyo nataka tusome neno la Mungu siku ya leo
to show the work that Christ has done for us
kuonyesha ile kazi Yesu alifanya kwa sababu yetu pale msalabani.
on the cross. On the area of salvation,
Kwa upande wa wokovu,
Jesus Christ has done it all.
Yesu amefanya kazi yote kwa ukamilifu.
We are justified on the cross.
Tumefanya wakamilifu pale msalabani,
We are counted worthy at the cross.
tunahesabika wanaofaa katika msalabani,
And there are many other benefits that we attain as believers because of the work of the cross.
na kuna manufaa mingi sana sisi kama waamini tuko nao kwa sababu ya msalaba.
In the book of Isaiah chapter 59 verses 1 to 3,
Kitabu cha Isaia 59 mstari wa kwanza hadi wa 3,
we start, yes. We started from this scripture that
tuone katika hii maandiko ya kwamba Mungu,
God's hand is not that is shortened,
mkono wa Mungu si ati ni mfupi,
neither is he so heavy that he cannot hear us.
na kwamba masikio yake si ati hayawezi kusikia maombi yetu,
But our sins and our iniquities usually separate us from God.
lakini maovu yetu na dhambi zetu inatuweka mbali na Mungu.
He wants to bless us.
Anataka atubariki, anataka atufanye vyema, anataka kusikia maombi yetu, lakini kwa sababu ya maovu yetu
He wants to do us good. He wants to hear our prayers. But because of our iniquity, and because God does not take pleasure in evil,
na ni kwa sababu Mungu hafurahii katika maovu,
we cannot be able to enjoy the blessings of God.
hatuwezi kusherehekea ama kufurahia baraka za Mungu.
Also in the book of Psalms,
Hata kitabu pia katika kitabu cha Zaburi mlango wa 5 mstari wa 4
chapter 5, verses 4, we see that God does not dwell with evil
tunaona ya kwamba Mungu haishi katika maovu
and he does not take pleasure in iniquities.
na hafurahii katika maovu.
When we sin against God,
Wakati unatenda dhambi kinyume na Mungu, Mungu hafurahishi.
God is not happy with that.
Kwa hiyo
He does not rejoice when his children are messing up.
hafurahii wakati watoto wake wanafanya maovu.
And we look from the scriptures in the book of Genesis chapter 2, we read Genesis chapter 2,
Na tunapoona katika maandiko Mwanzo mlango wa 2
verses 15 to 17.
mstari wa 15 na 17.
Genesis chapter 2, verse 15 to 17.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15 na 17, Biblia inasema
The Bible says, then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and to keep it.
sorry,
The Lord God commanded the man, sorry.
Samahani,
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it.
ya kwamba Mungu akamteua mwanadamu na akamweka katika shamba la Edeni ndiye akaweze kulitunza na kuliweka na kulihifadhi.
And then the Bible continues to say, and the Lord commanded man, saying, said, of every tree of the garden you may freely eat,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile,
For in the day that you shall eat of it, you shall surely die.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
What we are going to share here, brethren, is that there is always obedience, and obedience is connected with holiness,
Tunaposoma hapa ni ya kwamba kuna kutii na kutii inaunganishwa na utakatifu,
particularly on the area of sanctification.
haswa katika ile pande ya kufanywa ya ukamilifu.
Yes, the area of sanctification,
Katika ile upande wa ukamilifu
where men are supposed to cooperate with God
mahali ambapo wanadamu anafaa kushikiliana na Mungu katika upande wa utakatifu.
in the area of holiness. We come short of this because of the sin that was committed by our first, first parents
Tunapungukiwa na hii ni kwa sababu ya ile dhambi ilifanywa na wazazi wetu wa kwanza katika shamba la Edeni.
in the Garden of Eden. What happened is that we are reading here, the Bible says,
Tunaposoma katika Biblia inatuambia kwamba
God commanded Adam and Eve,
Mungu akawaagiza Adamu na Eva
and he told them that they should not eat of the tree of the knowledge of good and evil.
ya kwamba wasikule matunda ya ule mti ambao ni wa mema na mabaya,
And he told them the time that you are going to eat of it,
na akasema wakati mtakula hayo matunda kwa hakika mtakufa.
you are going to die. Now, what I'm saying here is this, brethren,
Ila ninaposoma hapa ni ya kwamba waamini,
that as believers, we are supposed to obey God.
sisi kama waliookoka tunafaa tumfuate Mungu, na njia ya kuonyesha ya kwamba sisi ni Wakristo,
And the way we prove that we are Christians, the way we show the world that we are different from them,
njia ya kuonyesha dunia ya kwamba sisi ni tofauti na wao
and by producing the fruit of obedience.
ni kupitia kuzaa matunda ambayo ni ya kutii.
Our parents disobeyed God in the Garden of Eden.
Wazazi wetu walimkaidi Mungu katika shamba la Edeni, na kwa sababu ya hiyo kukosa kutii,
And because of that disobedience, the Bible clearly shows that they were thrown out of the garden.
Biblia inatuonyesha vizuri sana walifukuzwa kutoka ile shamba la Edeni.
God was angry with them
Mungu alikadhabishwa sana na wao
and decided that they should not stay there in that garden.
na akaamua ya kwamba wasiishi katika lile shamba la Edeni.
So what happened? The Bible shows clearly that he sent an angel
Kulifanyika nini? Biblia inatuonyesha kwa wazi ya kwamba alituma malaika yake
and commanded that they be chased away from there
na akaamuru malaika awafukuze kutoka kwa hiyo shamba na wasiwahi rudi pale tena.
and they should not come back there again. My brethren, let me tell you
Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba kila mwaminio
that every believer who have born again and call Christ their Lord,
ambaye ameokoka na anaita Yesu Kristo Mwokozi, tunafaa tujue ya kwamba kutii
we are supposed to know that obedience goes together with holiness.
inaendana pamoja na utakatifu.
We cannot talk about holiness in the life of a believer
Hatuwezi kuongea kuhusu utakatifu kwa maisha ya mwamini na huyo mwamini anatembea kwa njia ambayo ni ya kutotii.
and that believer is walking in disobedience. We see from the book of Genesis chapter 3,
Mwanzo mlango wa 3
from verse 1 to 4.
kuanzia 1 mpaka 4
The Bible shows that Eve was tempted by Satan.
tunaona ya kwamba Eva alipatwa na nyoka na
Yeah, he was tempted by Satan
aliletewa majaribio na mwovu Shetani na akaanguka katika kutotii.
and fell in disobedience. And because of that disobedience, something unique happened.
Na kwa sababu ya hiyo kukosa kutii, kuna jambo lisilo la kawaida lilifanyika,
It happens even to us today.
na inafanyika hata kwetu siku ya leo.
When we sin against God,
Wakati unafanya dhambi kinyume na Mungu,
usually there's a still small voice in our hearts
kuna ile sauti ndogo ndani ya roho zetu
telling us whatever we have done is not right in His presence.
inatuambia ya kwamba ile tumefanya sio mzuri mbele za Mungu.
Sometimes we feel ashamed,
Wakati mwingine unasikia aibu,
and other times you feel like there's some kind of condemnation in your heart.
na wakati mwingine unasikia umehukumika sana.
This is what happened to Adam and Eve when they disobeyed God.
Hii ndivyo ilifanyika kwa Adamu na Eva wakati walikosa kutii Mungu.
The word of God, if you look at it,
Ukiangalia neno la Mungu,
In verses chapter 3, verse 9,
Mstari wa mlango wa 3 mstari wa 9,
Adam and Eve ran away from the presence of God after they sinned against him.
Adama na Eva walitoroka uwepo wa Mungu wakati walifanya dhambi kinyume na Mungu.
And the place where they were hiding, God called upon them.
Na mahali ambapo walikuwa wamejificha, Mungu akaweza kuwaita na akawauliza, mko wapi?
And he asked them, "Where are you?" And they said that we are hiding here.
Na wakasema ya kwamba tunajificha.
And God asked them, "Did you eat of the fruit of the tree that I told you not to eat?"
Na Mungu akawauliza, kwani mlikula matunda ya ile mti niliyowaambia msiyakule?
And therefore we see that they were fearing appearing in the presence of God.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba walikuwa wanaogopa kuja mbele ya uwepo wa Mungu.
Because the Bible says they were naked.
Ni kwa sababu Biblia inasema walikuwa uchi.
And God asked them, "Who told you you are naked?"
Na Mungu akawauliza, nani aliyewaambia wa kwanza nyinyi mko uchi?
When we sin against God,
Tunapotenda dhambi kinyume na Mungu, tunakaa ni kama watu wako uchi mbele za uwepo wa Mungu.
we also appear naked in the presence of God. And the Bible shows there,
Na Mungu na Biblia inaonyesha hapa walikuwa wamejificha.
they were hiding. Also, we tend to hide from God.
Hata sisi tunaenda tunajipatanga tumejificha mbele za Mungu.
And not only from God, we also try to hide from each other.
Na sio tu mbele za Mungu, tunajaribu kujificha hata kati yetu sisi wenyewe.
When a brother or sister sins against God,
Wakati ndugu ama dada anatenda dhambi,
they tend to isolate themselves from others.
wanajitoa kwa wale wengine.
You find he is not coming for fellowship.
Unapata hakuji katika ushirika, haendi katika mikutano zingine.
He is not attending other meetings. He has to start going after them, doing follow-up.
Unapata ya kwamba hata hawezi kufuatilia kunaendelea aje.
Unless something is done to reconcile this brother back to God,
Kusifanyike jambo ambalo linaweza kuleta huyu ndugu mbele za Mungu, anaweza kupotea kabisa.
he can be lost. And therefore we need to understand that sin is terrible.
Kwa hivyo tunafaa tuelewe dhambi ya kwamba dhambi ni baya sana.
This is what separated man from God.
Hii ndio iliondoa mtu kwa Mungu.
Our parents,
Wazazi wetu wa kwanza Adama na Eva walifanya dhambi mbele za Mungu.
Adam and Eve disobeyed God. And we have seen that when we disobey God,
Na tunaona ya kwamba wakati tunakaidi Mungu,
we fail on the area of proving ourselves.
tunaanguka katika ile mambo, ile hali ya kujionyesha.
Where the God commands us to work out our salvation with fear and trembling.
Mahali ambapo Mungu anatuambia tufanyie wokovu wetu kazi kwa kuogopa na kutetemeka, tunapokaidi Mungu,
When we disobey our God, then shame comes upon us, and there's some kind of condemnation in our hearts.
aibu inaingia ndani yetu na kuna kuhukumika katika roho zetu,
And we start hiding from God and man.
na tunaanza kujificha mbele ya Mungu na mbele ya watu.
And as they were hiding there, because God loves us,
Na wakati walipokuwa wanajificha, ni kwa sababu Mungu anatupenda sana.
in verses 21, we see God making some clothes for them.
Katika mstari wa 21 tunaona Mungu akifanya kitu kwa ajili ya wao.
But that shows how much God loves us.
Inatuonyesha vile Mungu anatupenda sana.
We have sinned against him.
Umefanya dhambi mbele yake,
We are running away from him.
unamtoroka na unajifisha pia, na anatutafuta, anauliza mko wapi?
And we are even hiding. And he's looking for us. He's asking, "Where are you?" And you say, "I'm here."
Na unasema niko hapa.
"What are you doing in the bush?"
Unafanya nini katika kijani ya kichaka?
"I am hiding."
Mimi najificha.
"Why are you hiding?"
Unajificha kwa nini?
"Did you eat of the fruit that I commanded you not to eat?"
Ulikula yale matunda nilikwambia usikule.
And then they started blaming one another.
Na wakaanza kulaumiana wao wenyewe kwa wenyewe.
Adam told God, "It is you that brought this wife.
Adamu akaambia Mungu, ni wewe ulileta huyu mwanamke, ni yeye amefanya nifanye dhambi.
It is she who has caused me to sin." But we start blame shifting.
Hey.
Eh?
Wanaanza kulaumiana, lakini Mungu atusaidie tujue ya kwamba utakatifu
But God help us that we learn that holiness requires our submission and obedience.
inahitaji tunyenyekee na tutii,
Then God decided, because he loved them so much, he made some clothing for them.
na kwamba Mungu akaamua ni kwa sababu anawapenda sana, akatengeneza nguo kwa wao,
And then he called an angel and told him, in verses 24, and told him, "Let these people go completely leave this place.
akatuma malaika, mstari wa 24, na akamwambia, enda uwaambie waondoke kabisa, wasirudi hapa tena.
They should never come back again." That is how our separation with God
Hapo ndipo kutengana kwetu na Mungu kulifika.
came about. The relationship between man and God remains.
Uhusiano kati ya Mungu na sisi inadumu.
We are the children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
He is the one who created us.
Yeye ndiye alituumba, hawezi tukataa na hatuwezi kataa Mungu wetu.
He cannot deny us, and we cannot deny our God. It is just like you have got a father
Ni kama tuko na baba ama tuko na mama, kwa njia moja ama ingine
or you have got a mother who somehow does things that are terrible and are not pleasing Before you and before God.
Anafanya mambo ambayo haifai mbele ya Mungu.
Probably is a thief.
Labda ni mwizi,
Probably she is a witch.
labda ni mchawi,
Probably is a murderer.
labda ni muuaji, lakini ni mzazi wako.
But it's your parent. That remains your father, doesn't matter what happened.
Yeye anabaki kuwa baba yako na haijalishi anafanya nini.
Even though we sinned against God, He remains to be our Father.
Hata kama tulifanya dhambi kwa Mungu, atadumu kuwa Mungu wetu, baba yetu.
We are His creation. We are His creation.
Sisi ni maumbile yake.
But then there's something that happened.
Kuna jambo ambalo lilifanyika.
A very terrible thing happened on that day.
Kuna jambo la kushangaza lilifanyika hiyo siku.
The time God sent chased them away
Wakati Mungu aliwafukuza
and guard that garden that they don't come back again.
na akaamuru ya kwamba wasirudi katika shamba la Edeni,
The fellowship was broken.
uhusiano ama ushirika ulivunjika.
Usually God used to visit them. The Bible says during the cool of the day, mchana,
Biblia inasema wakati kumetulia siku masaa ya mchana,
God used to visit Adam and Eve.
Mungu alikuwa anatembelea Adama na Eva, na wangekuwa na uhusiano na ushirika mzuri.
And they could have fellowship, they could have good time together. But after they sinned against him, that fellowship was no more.
Lakini wakati walifanya dhambi, hiyo ushirika ilikufa.
Another thing that happened, they died two kinds of death.
Jambo lingine lilifanyika, walikufa kifo mara mbili.
They were to die physically.
Walikuwa wakufe kimwili.
From the beginning, it was not that men should die.
Kutoka mwanzo ilikuwa ya kwamba wanadamu wasikufe, tulikuwa tunafaa kuishi daima.
We were supposed to live forever. But after they sinned against God,
Lakini wakati walifanya dhambi kinyume na Mungu,
man started dying.
mwanadamu alianza kukufa.
Number two, spiritual death happened.
Ya pili, kifo cha kiroho kilifanyika, walikufa kiroho.
They died spiritually. That connection between man, the spirit of man and that of God
Hiyo kushikana kati ya roho ya Mungu na ya binadamu ilikuja ikakatika.
was cut. He could not be able to fellowship with God.
Hawangeweza kushirikiana na Mungu,
He could not be able to call upon the name of the Lord.
hangeweza kuita katika jina la Bwana.
It was so bad.
Ilikuwa ni baya sana,
And that separation remains even to this day.
na hiyo utengano unaishi hadi siku ya leo.
If your father, if the mother that you love so much,
Kama wewe ni baba ama ni mama unapenda sana, ninyi ni marafiki wa karibu sana.
you are very close friends. If they don't know Christ as their personal savior,
Kama hamjui Kristo kama Mwokozi,
if they have not believed in the gospel,
hawajaamini katika Injili,
they are still separated with God.
wako na utengano kati yako na yao na Mungu.
They are in the state that Adam and Eve were chased from the garden.
Wako katika ile hali ambayo Adama na Eva walifukuzwa katika shamba la Edeni.
We work together in the offices.
Tunafanya kazi pamoja katika ofisi,
We go to buy things in the market together with them.
tunaenda kununua vitu sokoni pamoja.
We befriend them, they are our friends.
Wao ni marafiki yao, sisi ni marafiki wao.
We do things together, they are our brothers and sisters.
Tunafanya mambo pamoja, ni ndugu zetu na dada zetu,
There is a very big demarcation between us and them.
lakini kuna mwanya mkubwa sana kati yetu na wao.
You have known Christ, and the work of the cross has transformed you totally.
Wewe unajua Kristo na kazi ya msalaba imekubadilisha kabisa,
That is why we are supposed to call them and tell them, come.
na ndivyo tunafaa tuwaite, tuwaambie kujeni.
We are supposed to bring the good news to them.
Tunafaa tulete habari njema kwa wao.
And therefore in the book of Hebrews,
Na katika kitabu cha Waebrania,
chapter 9, no, before I read that, let's read Romans chapter 6, verse 23.
ama tusome Warumi 6 mstari wa 23.
Romans chapter 6, verses 23.
Warumi 6 mlango wa mstari wa 23.
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana yetu.
I want you to underline the word wages of sin is death.
Nataka tuweke mstari pale, mshahara wa dhambi ni mauti.
What we are being told here is that when we commit sin,
Tunapowaambia hapa ni ya kwamba wakati tunatenda dhambi, tunapokuwa watenda dhambi,
when we become sinful, then it means that we are going to die.
hiyo ni kumaanisha ya kwamba tutakufa.
And therefore, we are also given the medicine for that.
Na pia tunapewa dawa ya hiyo.
But for now, I want us to concentrate on that.
Lakini sasa nataka tuangalie hii.
That when we sin against God,
Unapofanya dhambi kinyume na Mungu,
our judgment has been passed.
tushafanyiwa kuwa hukumu yetu ishapita, ya kwamba tunaenda kukufa.
That we are going to die. And we are going to die spiritual death
Na tunakufa kifo cha kiroho na kifo cha kimwili.
and a physical death. But what is going to deliver us from this
Lakini nini inatukomboa kutoka kwa hii?
is where the Bible says, Says that the gift of God is eternal life.
Ni mahali Biblia inasema karama ya Mungu ni uzima wa milele.
This eternal life comes through Christ.
Hii uzima wa milele inatukujia kupitia Kristo.
Like you have got a sick man here,
Ni kama uko na mtu mgonjwa hapa
and the disease has been diagnosed,
na ugonjwa ushajulikana
and then you are told this is the medicine to take.
na unaambiwa ya kwamba hii ndiyo dawa utakayoikunywa.
We are told we are sinners,
Tunaambiwa ya kwamba sisi ni wenye dhambi
and all men have come short of the glory of God.
na ya kwamba wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
But then we are told there is a solution for this.
Alafu tunaambiwa kuna dawa ya hii.
Why don't you accept Jesus Christ as your personal Savior?
Kwa nini usimkubali Yesu kama mwokozi wako?
Then he is going to give you the gift of eternal life.
Alafu anaenda kukupatia karama ya milele.
In the book of Hebrews 9:22.
Wahibrania 9 mstari wa 10 Wahibrania 9
Hebrews chapter 9 verses 22. The Bible says, and according to the law, almost all things are purified with the blood, and without shedding of blood, there is no remission.
Na katika Torati karibu Wahibrania 9 mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kafara ya Kristo huondoa dhambi.
Amen.
Yeah.
I want us to note this, that not only to the Jews,
Nataka tujue hii, sio tu kwa Wayahudi
but also in many cultures of the world.
na pia kwa tamaduni mingi sana katika dunia.
In the past, it used to be that when sin is committed,
Kitambo ilikuwa ya kwamba wakati dhambi imefanyika
and I don't have the word to tell what Mugiro is.
na hakuna neno ya kusema hiyo mugiro.
There's this word Mugiro. Mugiro is known by Kikuyus and Wameru.
Yes, hiyo mugiro.
Mugiro is a curse, eh?
Hiyo ni kama laana
That usually comes because of some reason.
ambayo inakuja kwa sababu ya sababu zingine.
So anytime there was this Mugiro or this curse,
Wakati kulikuwa na hii laana,
there were wazee who become,
wazee wangekuja
and they were supposed to offer a sacrifice.
na walikuwa wanafaa kutoa kafara.
It could be in a form of a sheep.
Ingechukua mfano wa mbuzi, damu inamwagwa,
Blood was poured, and the wazee could say some words there,
na wazee wanasema mambo hapo na pale,
and then they could believe that the curse has been removed.
na wangesema ya kwamba hiyo laana imetolewa.
It was the same even to the Jews.
Hata kwa Wayahudi ilikuwa ni vile vile tu.
According to the teachings of Moses,
Kulingana na mafundisho ya Musa,
when sin was committed, the Bible is telling us there was no remission of sin
wakati dhambi ilifanyika, Biblia inasema hakukuwa na kuondolewa kwa dhambi bila kumwagwa kwa dhambi, kwa damu.
without the pouring of blood. Kanisa, Bwana asifiwe. No remission of sin without the pouring of blood.
Praise the Lord. Hakuna kuondolewa kwa dhambi kama damu haijamwagika.
And now here God had to work this out.
Na Mungu lazima angetoa hii jambo.
The people that he had created
Watu ambao alikuwa amewaumba na alikuwa na sana sana
and he so much loved and had a wonderful plan for them,
na alikuwa na mpango mzuri kwa wao,
and been deceived and misled by the devil in the Garden of Eden.
na sasa hawa watu wamedanganywa na shetani katika shamba la Edeni.
Now God has to bring them back to the plan.
Lazima Mungu angewaleta katika mpango.
So he had a plan.
Yeye alikuwa na mpango.
In the book of Genesis, the Bible says,
Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema
when God was cursing the serpent
wakati Mungu alikuwa analaani ile nyoka
because of deceiving Adam and Eve,
kwa sababu ya kudanganya Adamu na Eva, akaambia huyu nyoka
he told the serpent, the seed of woman
ya kwamba mbegu ya mwanadamu itagonga kichwa yako.
will crush your head. He was giving a prophetic statement
Alikuwa anatoa neno la unabii ya kwamba siku moja,
that one day woman is going to give birth to a son
ya kwamba mwanamke atazaa kijana ambaye atagonga kichwa cha huyu nyoka.
who is going to crush the head of Satan. And therefore, once Christ was born,
Na wakati Yesu alipozaliwa,
the solution for sin had come.
suluhisho ya dhambi ilikuwa imefika.
The Bible tells us that the wages of sin is what? Is death.
Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti,
But then the Bible shows that now Christ comes,
na ya kwamba Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo amekuja
and he comes and is supposed to shed his blood.
na anafaa kumwaga damu yake.
Just a few minutes ago, we have celebrated the Lord's table.
Kwa dakika chache ambazo zimeisha, tumesherehekea meza ya Bwana.
It is showing us the work that Christ performed at the cross.
Inatuonyesha ile kazi Yesu alifanya katika msalaba.
He brought to us the solution for sin.
Alituletea suluhisho Kwa sababu ya dhambi.
Because the Bible has told us that justification comes through Christ Jesus.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kutolewa hukumu inakuja kupitia Yesu Kristo.
The book of Hebrews chapter 9:28,
Waibrania 9 mstari wa 28,
the Bible says that so Christ was offered once to bear the sins of many.
kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi,
To those who really wait for him.
atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamia kwa wokovu.
I want to note this. The word of God is telling us that he was offered once to bear the sins of many.
Biblia inasema ya kwamba alitolewa mara moja ili abebe dhambi za wanadamu.
I want you to note this, brethren.
Nataka mjue hii wapendwa, wakati za kale katika Israeli,
In the past, in Israel, when they wanted to confess their sins,
wakati walipokuwa wanataka kukiri dhambi zao, walikuwa wanafanya hivi.
this is what they did. The high priest came where the offering was supposed to be done for the entire Israel.
Kuhani mkuu anakuja mahali ambapo kafara inafaa kutolewa ama dhabihu inafaa itolewe.
The animal was brought
Mnyama analetwa
that was supposed to shed the blood for the remission of sin.
ambaye anafaa kumwagwa damu kwa sababu ya kuondoa dhambi.
And then as the priest was praying for the Israelites
Na wakati kuhani alikuwa anaombea Waisraeli kwa sababu ya kuondolewa dhambi,
for the remission of sins, there was another goat that was called scapegoat.
kuna mbuzi ingine ambayo ni kama mbuzi ya kuokolewa.
This goat was brought, and the priest would lay his hands upon it.
Hii mbuzi inaletwa na kuhani mkuu anaiwekelea mkono.
Now, he was confessing the sins of Israel
Alikuwa anatubu dhambi za Wanaisraeli
and was transferring those sins upon that goat.
na alikuwa anatoa hizo dhambi, anazitoa kupitia hii mbuzi.
This goat was supposed to be taken to the wilderness there
Hii mbuzi inafaa kupelekwa katika jangwani na iachwe pale ikakufe.
and be left there to die. Now, for that year, the sins of the people were forgiven.
Kwa hiyo mwaka dhambi za watu zinakuwa zimesamehewa.
It is wonderful, brethren, to feel good. It feels good to be forgiven.
Inakaa mzuri sana wakati dhambi zimesamehewa.
It feels good to know that you are right with God.
Inakaa mzuri sana kujua ya kwamba uko sawa mbele za Mungu.
This reminds me of the days when we used to repent.
Hii inanikumbusha wakati tulikuwa tunakiri dhambi,
We could go to see the padre there,
tunaenda kumuona huyo padri
and he could pray for us.
na anatuombea.
You come here down there at the box where he was seated.
Unakaa pale unapiga magoti kwa ile sanduku mahali alikuwa anaketi.
He is on the inside and on the outside.
Yeye alikuwa ndani na wewe uko nje.
There is a partition there showing that he is representing God and on the other side.
Na hapa kuna kugawanywa, kuna ukuta umewekwa ili kuonesha kwamba
And you come down there, you can see him. You can see him inside, not clearly. You may not even tell who is there. You can come there and kneel down,
unaenda pale unapiga magoti,
and then you confess your sins.
alafu unakiri dhambi zako.
This is what I have done.
Nimefanya hii, nilienda nikafanya hii.
I went and did this. Everything that you did,
Ile mambo yote ulifanya, unaambia huyu padri, alafu anakuombea, anakubariki na anakupatia ghadhabu kidogo.
you tell the Father. And then he prays for you. He blesses you and he gives you some kind of punishment. Go and say, our Father maybe 5 times.
Uende ufanye useme ombi la Baba kama mara 5,
Maybe Hail Mary, maybe a number of times.
alafu urudie mara kadhaa mara kadhaa,
And then you leave that place believing that you have been forgiven.
alafu unatoka mahali pale ukiamini ya kwamba umesamehewa.
For me, it felt so good to know that my sins, that time my sins were taken away.
Hii kwangu mimi ilionekana mzuri, ni kwa sababu ilionyesha hiyo wakati dhambi zangu zimetolewa.
But let me tell you, there is something greater than this.
Lakini wacha niwaambie kuna jambo kuu kuliko hii.
When you know that your sins have been taken away,
Ukijua ya kwamba dhambi zako zimetolewa, hakuna kazi kubwa
there is no greater work of removing sins from men
ya kuondoa dhambi kutoka kwa wanadamu kupita ile kazi Yesu alifanya pale msalabani.
than the work that Jesus Christ did on the cross. Today we can walk with our shoulders high
Siku ya leo tunaweza tembea tukibeba mabega yetu juu, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba.
because of the work of the cross. So in the book of Hebrews 9:28,
Waibrania 9:28,
the word of God shows that he knows our sins.
Biblia inasema ya kwamba yeye anajua dhambi zetu.
So Christ was offered once to bear the sins of many.
Yesu Kristo alitolewa ili abebe dhambi za watu wengi.
He carried our sins with him on the cross.
Alibeba dhambi zetu zote pale msalabani.
It is talking about taking sins of many with him on the cross.
Inasema ya kwamba kubeba dhambi za wengi pale msalabani.
This many includes you and includes me.
Hawa wengi inahusu wewe na inahusu mimi, ya kitambo, ya saa hii na inayokuja.
The past, present, and the future. We thank God for sending Christ for us.
Tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ametupatia Kristo kwa sababu yetu.
Also in the book of Hebrews 10 verses 1 to 6, having a shadow of the good things to come, and not the very image of things, can never, with these same sacrifices which they offer continually, continually, year by year, make those who approach perfect.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile zinazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
You know the problem with the kind of offering that was done in the Old Testament?
Unajua shida ya ile dhabihu ilitolewa wakati wa kitambo,
They had to appear before God every time to make repentance every year.
walikuwa wanakuja mbele za Mungu kukiri dhambi kila mwaka.
Their heart could not be perfected.
Roho zao hazingekuwa zimefanyika kamilifu.
It was something that they were repeating now and then.
Ni kitu ambacho walikuwa wanarudia nao kwa kila saa, kila wakati.
Now the difference between that and what Christ did on the cross
Tofauti ya hiyo na ile Yesu alifanya pale msalabani
is that that of Christ was once and for all.
ni ya kwamba ya Yesu Kristo ilikuwa moja ya kutosha.
For then would they not have ceased to be offered? For the worshippers once purified would have had no consciousness of sin. What they are telling us here is that, after you've been cleansed,
Hivi inatuambia kwamba wakati umefanyiwa kuwa umeoshwa,
during that time after they were cleansed, they could still remember the sins they had committed.
hiyo wakati baada ya kuoshwa unakaa tu ukikumbuka zile dhambi ulifanya.
But when Christ cleanses you, when Christ forgives you, you don't need to remember those sins.
Lakini wakati Yesu anakuosha, wakati Kristo anakusamehe, haufai tena kukumbuka ile dhambi.
They will be totally taken away completely.
Zinatolewa na kutolewa kabisa.
But in those sacrifices, there is a reminder of sins every year.
Lakini katika dhabihu hizo liko kukumbuka la dhambi kila mwaka.
Every time they came to the priest
Kila wakati wanakuja mbele ya kuhani,
and carried with them a scapegoat.
alafu wanakuja na ile kondoo ya kuokolewa.
The priest lays his hands on it.
Huyo kuhani anawekelea ile kondoo mkono,
They are given for that year. They are forgiven for that year.
wanasamehewa kwa hiyo mwaka.
And they are going to repeat the same thing every year.
Alafu hilo jambo linarudiwa kila mwaka.
But Jesus Christ's sacrifice was once and for all.
Lakini dhabihu ya Yesu Kristo ilikuwa moja ya kutosha.
Church, Bwana asifiwe.
Kanisa, Bwana asifiwe.
That was great work that was done.
Hiyo ni kazi kubwa iliyofanyika.
For it is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
That is what I have said.
Hivyo ndivyo nimesema.
Even in African culture
Hata kwa tamaduni za Afrika na tamaduni za Wayahudi,
and also the Jewish culture, these offerings that were being done
hii matoleo ambayo ilitolewa
did not permanently remove sin from men.
haingeondoa dhambi kabisa kutoka kwa mwanadamu.
But Jesus Christ, hallelujah, brought a death blow to sin.
Lakini Yesu Kristo, haleluya, alifanya jambo kuu kwa hii dhambi.
Therefore, when he came into the world, he said,
Wakati alikuja duniani alisema
sacrifice and offering you did not desire.
ya kwamba kutoa dhabihu na kutoa haifai,
Hallelujah. But a body you have prepared.
lakini nimejitayarisha.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a confession being made here
Hii ndiyo kutubu ambayo hii ndiyo jambo ambayo anakiri hapa,
that Christ had been prepared for a long time.
ya kwamba Kristo alitayarishwa kwa wakati mrefu.
His body was prepared to be offered as sacrifice.
Mwili wake ulitayarishwa kutolewa kama dhabihu,
And when he was offered,
na wakati alipotolewa,
a solution for sin was found.
suluhisho ya dhambi ikafanyika, suluhisho ambayo ni ya kudumu.
Permanent, permanent solution. There's a big difference between the methods of forgiveness in the Old Testament
Kuna tofauti kubwa sana katika kusamehe kwa Agano la Kale
and the methods of forgiveness in the New Testament.
na kusamehewa katika Agano Jipya.
I want us to see the benefits of Christ's death on the cross.
Nataka tuone manufaa ya kifo cha Yesu pale msalabani.
How did we benefit from Christ dying on the cross?
Tulinufaika kiaje kwa Yesu kufa pale msalabani?
In the book Of 1 Peter 2:24.
Petero wa kwanza mlango wa 2 na 24.
1 Peter chapter 2 verse 24.
Petero wa kwanza mlango wa 2.
The Bible tells us that he who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness.
Biblia inasema
By whose stripes you are healed.
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
I want you to closely meditate upon this statement,
Nataka tufikirie, tutatafakari hii
that Christ bore our sins
ya kwamba Yesu alibeba dhambi zetu katika mwili wake wote.
in his own body when he was put there on the cross.
Wakati aliwekwa pale msalabani, ile dhambi tulizozifanya,
The sins we committed, and I have said past, present, and future.
na nilisema dhambi za kale, za saa hii na wakati unaokuja,
Each one of us knows what we have done,
kila mmoja wetu tunajua tulifanya nini
and we know what we did before we knew Christ.
na tunajua tulifanya nini kabla tumjue Yesu,
And we don't forget the sins that were committed by our first parents.
na hatukusahau ile dhambi ilifanyikwa na wazazi wetu wa kwanza.
All these sins were laid on Christ.
Hii dhambi zote ziliwekelewa Kristo Yesu
As was being crucified,
wakati alipokuwa anasulubiwa,
he carried our sins with him on the cross.
alibeba dhambi zetu zote pale msalabani.
And then the Bible tells us that we might live for righteousness.
Biblia inatuambia ili tuishi katika utakatifu.
Let me say something here, church,
Wacha niseme jambo hapa kanisa, ya kwamba utakatifu wetu wa kibinafsi,
that our own righteousness, the word of God says it's like filthy rags.
Biblia inasema ni kama nguo ambazo zimelaluka.
You cannot please God by your own righteousness.
Hauwezi mfurahisha Mungu kwa utakatifu wako wewe binafsi.
By your own effort, you cannot please God.
Wewe kwa nguvu zako hauwezi mfurahisha Mungu.
Sometimes when you are doing witnessing, you talk to somebody.
Wakati mwingine unaenda kuhubiri, unapata mtu,
You tell him, brother, you need to give your life to Christ.
unaambia mtu, ndugu, unafaa utoe maisha yako kwa Yesu Kristo.
And he tells me, I don't do bad things.
Anakuambia mimi sifanyi mambo mabaya, mimi sifanyi dhambi, mimi siui, siibangi.
I don't sin. I don't kill. I don't steal. But they don't know this, that we are not saved because of what we are doing.
Lakini hawajui hii ya kwamba hatujaokolewa ni kwa sababu tunafanya mambo gani.
We are saved because there is that Adamic sin or Adamic nature in us.
Tunaokolewa ni kwa sababu kuna hiyo hali ya Adamu ndani yetu,
And because of the things that usually happen to our Jesus Christ just loves us and saves us.
na ni kwa sababu ya yale mambo ambayo tunapatana nayo, Yesu anajitokeza tu kwamba anatupenda,
So he carried all that we have done
ya kwamba alibeba haya yote ambayo tuliyoyafanya na akaenda nayo pale msalabani ili tuweze kutembea katika utakatifu.
with him on the cross, that we may be able to walk in righteousness. Now, walking in righteousness requires the help of God.
Kwa hivyo kutembea katika utakatifu inahitaji uwezo wa Mungu,
We call this the grace of God.
inahitaji neema ya Mungu.
God gives you the grace to overcome sin.
Mungu anakupatia neema ili ukaweze kushinda dhambi.
The Bible commands us to work out our salvation with fear and trembling.
Biblia inatuamuru tufanyie wokovu wetu kazi kwa kuogopa na kutetemeka.
You cannot do that by your own effort.
Kwa hiyo hauwezi fanya kwa nguvu zako ama uwezo wako.
You have to depend upon God.
Lazima tuite Mungu.
It is God who gives us the enablement, the ability
Ni Mungu anatupatia hiyo uwezo tuweze kumfurahisha.
to be able to please Him. Another thing that happened there is that by His stripes we are healed.
Jambo lingine linafanyika pale ni kwamba kwa kuchapwa kwake tunaponywa.
When we talk about healing there, we are not only talking about the physical healing.
Tunaponena kuhusu uponyaji pale, hatusemi kuhusu kupona kwa mwili.
Hallelujah. We are talking about also the spiritual healing.
Tunasema kuhusu uponyaji wa kiroho.
The separation that was there between us and God,
Utengano uliokuwa pale baina yetu na Mungu,
God ministered to that.
Mungu alinenea hiyo.
And also the physical healing.
Na pia kuponywa kwa mwili.
And I want you to note it is written, we were healed.
Na nataka uone ya kwamba imeandikwa tuliponywa.
That is past tense.
Hiyo ni ya kupita, ni ya kale.
When you fall sick
Unapogojeka na unaamini Mungu, unapokea uponyaji.
and you believe God, you receive healing. Let me give you an example.
Wacha nitoe mfano.
There was this small girl that was sick of TB,
Kuna huyu msichana mdogo alikuwa amegojeka TB
and he had been hospitalized in the hospital for a long time.
na alikuwa katika hospitali kwa muda mrefu sana.
But then the mother had taught this girl
Na mama alikuwa amefundisha huyu msichana wake kabla agojeke,
before she became sick, by Christ's stripes at the cross, we were healed.
Kupitia vile Yesu alichapwa viboko pale msalabani tuliponywa.
And the girl believed that.
Na yule msichana akaamini hiyo.
So she was being treated in the hospital
Na alipokuwa anatibiwa pale hospitali na hangepona.
and she would not get healed. And you know normally what doctors do,
Na unajua madaktari wanafanyanga nini?
when a case seems to be a bit maybe hard to treat,
Ya kwamba wakati hali imekuwa gumu kutibu,
they decide that now you can take your patient home.
wanaamua ya kwamba unaweza chukua mgonjwa wako uende na yeye nyumbani.
So they reached that critical point and told the mother, take the girl home.
Kwa hivyo ilifika hiyo wakati wa maana sana, wakasema chukua msichana wako umpeleke nyumbani.
And she went with the girl home.
Na akabeba msichana wake akaenda nyumbani.
She was not complete, she was not totally healed, she was still sick,
Hakuwa amepona, alikuwa tu mgonjwa akigojea kufa.
waiting to die. And while she was in the house, we were told that the girl was in the house,
Na wakati tunaambiwa wakati msichana alikuwa katika nyumbani
lying on her bed and was reading the Bible.
na alikuwa anasoma Biblia katika kitanda chake,
And as she was lying there, the mother was outside doing washing.
na alipokuwa amelala pale, mama alikuwa nje akifanya kuosha,
And then she read that, she read through that scripture in the book of First Peter, chapter 2:24.
alafu akasoma hiyo kitabu ya Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24, ya kwamba kupitia kupigwa kwake tuliponywa.
By his stripes we were healed. So this girl read that scripture and was convicted.
Kwa hivyo huyu msichana akasoma ile maandiko na akaamini ama akasikia amenenewa.
If Jesus died on the cross,
Kama Yesu alikufa msalabani,
and the Bible is telling me that I was healed, why am I lying here on bed
na ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nimeponywa, kwa nini nimelala hapa kwa kitanda?
saying that I'm sick?
Ya kwamba nasema nimegojeka.
Therefore she believed in the scripture
Akaamini ile maandiko
and they walked from the bed, stepped out and went to where the mother was outside.
na akatoka kwa kitanda, akatoka na akaenda kwa mama yake pale nje.
And she was showing her
Na alipokuwa alienda akamuonyesha hiyo maandiko, mama, hebu ona hapa kumeandikwa nini?
the scripture. Mom, see, see, see what is written here. The word of God is telling me, by Christ's stripes on the cross,
Biblia inaniambia kupitia kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani niliponywa.
I was healed. Me, I'm not sick.
Mimi si mgonjwa, kulingana na yale yameandikwa hapa.
According to what is written here. And the mother also confirmed to her that surely you are healed.
Na mama pia akathibitisha ya kwamba umeponywa, ni kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo.
Because the word of God says so. And after a few days, they started seeing the girl is getting stronger and heavier.
Baada ya siku chache wakapata ya kwamba msichana anapata nguvu, anakuwa mkubwa,
And could be able to do things that she was not able to do before.
anafanya yale mambo hangeweza kuwafanya kitambo, na wakaamua kumpeleka hospitali.
Therefore, they decided to take her to the hospital. After the tests were done,
Baada ya kufanya majaribio, hakukuwa na TB, alikuwa ameponywa kabisa.
there was no TB, she was totally healed. What we are saying, brethren, that the healing that we received at the cross
Tunaposema ni hivi wapendwa, ya kwamba ile uponyaji ulipita kupitia msalaba.
cuts across the board.
Ile uponyaji ya msalaba inaguza kila mtu,
It heals us spiritually
inatuponya kiroho, inatuponya kimwili.
and it heals us also physically. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Also, there is another point here.
Kuna jambo lingine hapa,
It also brought forgiveness of sin.
ilileta kusamehewa dhambi.
In the book of Ephesians chapter 1 verse 7,
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7,
the Bible says that in him we have redemption through his blood,
ya kwamba kupitia yeye tumepata msamaha wa dhambi,
the forgiveness of sins according to the riches of his grace.
kusamehewa dhambi kupitia neema yake.
I want you to know that word redemption.
Nataka tuangalie hii neno kukombolewa ama ukombozi.
The word to redeem is where you come, maybe you own somebody maybe a million shillings,
Ukombozi inakuwa kwamba labda mtu ako na milioni yako
and you don't have that money to pay back.
na hauna ile pesa kulipa,
And then the owner is demanding, give me my money.
na mwenyewe anakuambia leta pesa yangu
I will get you arrested until you said you pay back my money.
ama ushikwe mpaka ulipe hizo pesa.
Then somebody comes, somebody you don't know, somebody who has the money, and pays back that money to that man.
Alafu mtu anakuja, mtu mwenye haujui ambaye ako na pesa, ya kwamba analipa huyu mtu ile deni yake.
The person who is demanding to be paid.
Mwenye anasema Lazima alipwe.
He tells you, I have a million here.
Anasema mimi niko na milioni hapa na kulipia deni yako.
I'm paying the debt for you. Take this money and leave this man alone.
Chukua hii pesa na uachilie huyu mtu peke yake.
That is what we call redemption.
Hiyo ndio inaitwa ukombozi.
That is what Christ did for us.
Hiyo ndivyo Yesu alifanya kwetu sisi.
The devil was demanding a lot from us.
Shetani alikuwa anatuitisha mambo mengi sana.
But Jesus paid it all.
Lakini Yesu alilipa yote.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
And he said, leave him alone.
Na anasema wachana na yeye.
That is what happened on the cross.
Hivyo ndivyo ilifanyika pale msalabani.
That's why the Bible says that the forgiveness of sin, we are forgiven totally.
Ya kwamba Biblia inasema kuhusu kusamehewa dhambi, tumesamehewa kabisa.
So when we talk about holiness,
Tunaponena kuhusu utakatifu,
is that holiness starts with God in our lives.
ya kwamba inaanza na Mungu ndani ya maisha yetu.
Jesus went to the cross that we may be holy.
Yesu alienda pale msalabani ili tutakaswe.
Jesus went to the cross that we may be forgiven.
Yesu alienda pale msalabani ili tusamehewe.
The other thing that happened on the cross is that we are justified.
Jambo lingine lilifanyika msalabani, ya kwamba tuliondolewa hukumu.
In the book of Romans chapter 3 verses 24.
Warumi 3 mstari wa 24,
Romans 3:24.
Warumi 3 mstari wa 24,
Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
So brethren, we are just justification
Kwa hivyo Yesu tunahesabiwa haki.
is being counted worthy, counted righteous.
Unahesabika ya kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni mkamilifu,
That you have done nothing.
ya kwamba hujafanya kitu,
Hallelujah. You have been purified, you have been washed.
umeoshwa, umetakazwa, umekubalika mbele za Mungu.
You have been accepted by God. And he says you have no sin.
Na anasema hauna dhambi, anasema wewe uko huru.
He says you are free. That is what Christ did on the cross.
Hivyo ndivyo Yesu alifanya pale msalabani, ya kwamba ulihesabiwa haki,
We were justified. And you know, it is free, it is free. You have not paid for anything.
ya kwamba haulipi chochote, ni bure, haujailipia.
You have not paid for it. Hallelujah, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
He just forgives you because of the love he has for us.
Anakusamehe tu, ni kwa sababu ya upendo aliyoko nayo juu yako.
That is one thing, great thing that the cross did for us.
Hiyo ni jambo kubwa sana msalaba ulifanya kwetu sisi.
Can you imagine? Can you imagine that the wages of sin is death?
Unaweza fikiria ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na Yesu anasema unapokuja kwangu
And Jesus says, if you come to me, I'm going to count you righteous.
ninakuhesabu wewe ni mtakatifu.
You are going to be like you have never committed any sin.
Unaishi ni kama kwamba haujafanya dhambi yoyote.
Doesn't matter what you have done.
Haijalishi umefanya nini, haijalishi kama ulikuwa muuaji, haijalishi wewe ulikuwa mkahaba, haijalishi ulifanya nini.
Doesn't matter whether you are a murderer. Doesn't matter you have been a prostitute. Doesn't matter whether you have done whatever. Bible says that you are going to be cleansed and purified
Biblia inasema unaoshwa na ukuwa mtakatifu na unahesabika kuwa mtakatifu kwa sababu ya kazi ya msalaba.
and be counted righteous because of the work of the cross. The other thing that had happened in the book of Romans 5:1,
Warumi 5 mstari wa kwanza, Warumi 5 mstari wa kwanza
Romans chapter 5 verse 1, it brought peace between us and our God.
ilileta amani kati yetu na Mungu.
Therefore, having been justified by faith, hallelujah,
Basi tukisha hesabiwa haki itokayo katika amani, ya kwamba tumehesabiwa haki,
after we have been justified, what happens next? We have peace with God.
inafanyika ya kwamba tuko na amani na Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. We have peace with who?
Hallelujah.
With our God.
Tuko na amani na Mungu wetu.
You know, some of us live with neighbors
Unajua sisi tunaishi na majirani ambao hawakupatia amani.
who don't give you peace. You are always worried
Kila wakati umeshtuka,
what they could do against you.
Wanaweza kufanyia nini?
You are always fearing.
Unaogopa kila wakati.
And you know there are people also, I don't know, the more Mungu anatubariki,
Na unajua kuna watu wengine unapobarikiwa zaidi
we don't have peace. You know, you have to have security, right, center, left, before, in front and back,
hauna amani. Lazima uwe na ulinzi mbele, nyuma, katikati, kila mahali.
because of fear.
Ni kwa sababu ya kuogopa.
We have done so much even in our homes,
Tunafanya mambo mingi sana hata majumbani mwetu tukijaribu kujilinda.
trying to protect ourselves. But I want to let you know, brethren,
Lakini nataka niwaambie wapendwa ya kwamba Mungu anatupatia amani, na hii amani haiwezi eleweka.
that God gives us peace, and this peace passes all understanding. When Christ went to the cross,
Wakati Yesu alienda pale msalabani,
after we were justified before God,
baada ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu, amani pia na Mungu wetu ilitufikia
also peace with our God was established through the shedding of blood.
Kupitia kumwagwa kwa damu, jambo lingine lilifanyika.
Another thing that happened, Romans chapter 8 verse 15,
Warumi 8 mstari wa 5.
is that we are adopted in the kingdom. We are talking about Romans chapter 8 verse 15.
Warumi 8 mstari wa 15.
For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but to receive the spirit of adoption by whom we cry, Our Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho wa kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia.
Allow me explain this. Eh?
Wacha nieleze hii.
We are talking about adoption.
Tunaongea kuhusu kupokelewa.
I don't know how you can explain adoption. To adopt, there are some of us people, probably you want to adopt a child.
Watu wengi tunataka kuchukua mtoto,
This child may be, it's a child that was born and left there by the parents.
labda ni mtoto ambaye alizaliwa na akaachwa na wazazi wake.
In our country, this is common.
Nchi yetu hii ni jambo la kawaida.
Sometimes we hear that a child was crying in the garbage there.
Wakati mwingine unasikia kuna mtoto alikuwa analia kwa takataka hapo, mama alimzaa na akamuacha kwa takataka.
The mother gave birth and left the child there. Then people come, take these babies and they take them to the children's homes
Alafu watu wanapita wanapata huyu mtoto wanampeleka katika nyumba za watoto,
where they are taken care of.
mahali ambapo wanashughulikiwa.
And then there are some of us who come and they want to take these children.
Na kuna wengi wetu ambao wanataka kuchukua hawa watoto.
Probably we have not been blessed with a baby and we want to have one.
Labda mtu hajabarikiwa na mtoto na unaona ni vizuri ukuwe na mmoja.
It's a long process
Ina mahatua kubwa sana.
for you to be able to adopt a child in Kenya.
Ni njia refu sana kuwa na mwana katika nchi yetu.
But now I want you to, something happened to us, brethren.
Lakini kuna jambo ilitufanyikia sisi wapendwa.
In the past, it was only the Jews
Kitambo ilikuwa tu ni Wayahudi
who were to inherit the kingdom.
ambao wangeweza kurithi ufalme.
The Gentiles were not partakers.
Wayunani hawakuwa baadhi ya ufalme.
People who did not know God could not partake of the blessing.
Watu ambao hawajui Mungu hawangeshiriki katika zile baraka.
But now Christ brought the adoption.
Lakini ile
By Christ dying on the cross,
wakati Yesu alikufa msalabani,
we are adopted into the kingdom of God.
tulifanyika wana wa ufalme wa mbinguni.
We are aliens and foreigners in the kingdom.
Sisi tulikuwa ni wageni sana kwa ufalme.
But by Christ's death on the cross,
Lakini kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, tulifanyika kuwa wana wa Mungu.
we became also sons of God. We can now call God our Father.
Tunaweza ita Mungu, Mungu baba yetu.
That's why you see it's written there, our Father.
Ndivyo imeandikwa pale, Amba Baba.
You can call God our Father.
Tunaweza ita Mungu Amba Baba.
Before Christ's death, we could not do that.
Kabla Yesu akufe hatungefanya hiyo.
But God is now my dad.
Lakini sasa Yesu, Mungu ni baba yangu.
I can boldly go to him and pray.
Naweza enda mbele zake na niombe, na anaweza nisikia na ajibu maombi yangu.
And he can hear and answer my prayer. That was done at the cross.
Hiyo ilifanyika pale msalabani.
The other thing that happened on the cross
Jambo lingine lilifanyika msalabani, ya kwamba tulifanyika kiumbe kipya.
is that we became new creation. Hallelujah. In the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
Haleluya. Wakorintho wa pili mstari wa 5, mlango wa 5,
Chapter 5, the Bible says, therefore, if anyone is in Christ,
Biblia inasema kama kuna mtu aliye ndani ya Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
there is a new creation. All things have passed away.
Ya kale yamepita,
Behold, all things have become new.
yamekuwa, tazama yamekuwa mapya.
Wow. That is a big miracle.
Hiyo ni muujiza mkubwa.
When you accept Jesus as your personal savior,
Unapomkubali Yesu kama Mwokozi, unakuwa mpya.
you become new. Hallelujah.
Haleluya.
If there were files that were written, the things, evil things, and the iniquities you had committed,
Kama kuna faili zimeandikwa dhambi na maovu uliyoyafanya, hizo zinachomwa na zinasahaulika,
they are burnt and they are forgotten. And another new file is opened.
na alafu failo mpya inafunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God sees you differently the way from what he saw you before.
Mungu anakuona kio tofauti vile alikuwa anakuona vile hapo kale.
Church, by Christ dying on the cross,
Kanisa wakati Yesu alikufa msalabani,
he opened the chapter of holiness in our lives.
Alifungua Fungua ukurasa wa utakatifu ndani ya maisha yetu.
All our sins were taken away.
Madhambi zetu zote ziliondolewa.
I want you to note that. All our sins were taken away.
Nataka uangalie hiyo. Dhambi zetu zote zilitolewa.
The Adamic sin
Dhambi za Adamu
that was committed by Adam and Eve in the Garden of Eden
zilizofanywa na Adamu na Eva pale shamba la Edeni,
that brought about the separation between us and our God,
ambazo zilitutenganisha kati yetu na Mungu, hiyo ilifanyiwa kazi kwa baada ya Yesu kufa msalabani.
that was dealt with by Christ dying on the cross. Also the sins that we have committed
Hata dhambi zote ulizozifanya katika hiyo hali yetu ya kiadamu, hiyo hali yetu ya kigeni, hiyo hali yetu ya ulegevu, hiyo dhambi zote tulifanya, hizo dhambi zote zimeoshwa,
in our Adamic nature, in our fallen nature, in our weak nature, all the sins that we had committed, those sins also were washed away. And we are cleansed and made afresh.
na saa hii tumeoshwa na kufanya wapya.
The Bible says we became new creation.
Biblia inasema tumekuwa viumbe vipya.
All the old things were and passed away.
Oh, yale yote ambayo ni ya kale yametolewa.
I want you to consider this, brethren.
Nataka muangalie hii wapendwa, ya kwamba sisi tumeoshwa, sasa tumesafika
Now that you have been washed, now that you have been made clean by accepting and believing Christ,
kupitia kumkubali na kumkubali Yesu.
your sins have been forgiven
Dhambi zimetolewa na zimesamehewa kwa neema kupitia imani.
by grace through faith. Now what are you supposed to do?
Tunafaa tufanye nini?
How are you going to reciprocate
Unafaa kulipisha na nini?
this great love, this great work of the cross?
Hii upendo mkubwa hivi, hii kazi kubwa sana hivi ya msalaba.
Jesus has cleansed you.
Yesu amekuosha,
He has taken away a white garment
amechukua ile nguo nyeupe
and placed it upon your body.
na amekuvalisha.
And he now tells you, walk in holiness,
Alafu anakuambia tembea katika utakatifu, tembea katika ukamilifu.
walk in righteousness. Brethren, we need to obey.
Wapendwa, tunafaa kutii, tunafaa tumpende Mungu wetu na tumfanyie kazi, ni kwa sababu ya ile upendo alitupenda nayo.
We need to love our God. And we need to serve him because of the love that he loved us with. Not because we fear to go to hell.
Si ati tunaogopa kwenda jehanamu,
Not because there's judgment that's going to come upon us.
si ati kwa sababu kuna hukumu itatupata,
But because he has made us his children.
lakini kwa sababu ametufanya kuwa wana, kwa sababu ametusamehe,
Because he has forgiven us. Because the righteous died for the unrighteous.
ni kwa sababu aliye mkamilifu alikufa kwa sababu ya wale ambao hawakuwa wakamilifu.
Because our lives now are justified.
Ni kwa sababu maisha yetu yamehesabiwa ya haki, tunahesabika kuwa haki.
We are now counted righteous. We can now inherit the kingdom of God.
Sasa tunaweza urithi ufalme wa mbinguni.
We are heirs together with Christ.
Sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo.
Hallelujah. The only way we can say thank you
Haleluya. Kwa njia moja ya kusema asante
is by us walking in sanctification.
ni sisi kutembea katika ukamilifu.
And I believe God is going to help you and me
Na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia na anisaidie ya kwamba tutembee katika utakatifu.
to walk in this holiness. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki, atubariki.
Let's appreciate the Lord. We can stand on our feet.
Wacha tukubali Yesu.